Basi tena ni katika mazingira ya kikosi kazi Sumbawanga, tukiwa tunakamilisha awamu ya kwanza kabisa ujenzi wetu hapa, na sasa nadhani kulingana na ratiba na namna ambavyo ratiba zijawa sawa sawa, inatulazimu sasa tuishie kwanza hapa, alafu baadaye tutakuja kumalizia kozi zitakazobaki humo juu, sababu hapa sasa ni hatua ya kwanza ya lenta. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hatua hii ya lenta. Tumepambana katika mazingira haya, lakini yote katika yote nampongeza sana mtumishi wa Mungu Imaka aliyeamua kufanya mambo haya, kwa sababu ujenzi hauna dogo. Ujenzi hauna dogo, ni gharama fulani ambayo imetoka kubwa kubwa hivi, ambayo tunaamini kwa siku mbili hizi amepumulia mipira. Kwa hiyo tunaamini kwa hapa ilipofikia sasa hapa kwa lenta tu peke yake, yani ni zaidi ya 500,000, yani kuitafuta karibia 600,000. Kwa hiyo mimi nampongeza sana kwa hatua hii ambayo tumeifanya. Tunaamini tunafanya yote haya ni kwa sababu ya msaada mkubwa tuliouona katika maisha ya wokovu. Kwa hiyo kwa yote yule ambaye utakayepata nafasi ya kuja kuabudu katika mazingira haya, sasa nadhani uwanja Sumbawanga uko wazi, eneo ndio hili ambalo aliko mbali sana na barabara kuu, na kutoka stendi kuu ni 700 tu nauli. Kwa hiyo unaweza ukafika yote utakayojisikia ili ujaze tenki, au utakapokuwa unapita kuelekea kokote katika shughuli mbalimbali unaweza ukapita. Sisi kwetu tunaamini kazi, ibada, maombi. Kwa hiyo tunaamini vitu hivyo vitatu. Kwa hatuna mazingira mengine ya kushinda zaidi ya kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukihitaji hata kwa ajili ya shughuli ya ujenzi, ukihitaji kututafuta kikosi kazi, sisi tunaamini kazi kwenda kwa spidi na kwa uaminifu mkubwa. Kwa uaminifu mkubwa. Kwa tunaamini hata nusu simenti, hata nusu simenti haiwezi kapotea ukitupa kazi. Chochote hakiwezi kikapotea katika kazi utakayotupa. Kwa hiyo ni kazi ambayo tumeifanya katika mazingira ya Sumbawanga kwa gharama ndogo kabisa, na pia baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile ametufundisha kubana matumizi ya vifaa. Kwa huwa tuna kawaida ya kuangalia bajeti tulionayo na pia tunakubalansia kulingana na mazingira uliopo. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta kikosi kazi cha Injili au kwa namba ya simu hii nitakayoitaja hapa mbele, popote pale ukiwa uko ndani ya nchi au nje ya nchi, sisi tunafanya kazi mazingira yote yote na kwa uaminifu mkubwa. Kwa popote utakapokuwepo ukiamua kututafuta kwa ajili ya kazi kwa uaminifu mkubwa, kwa ajili ya kusimamia kazi zako, basi unaweza ukatafuta kwa namba hii 0768 67 28 58, tukiwa tunapatikana Mbeya mjini Sese, kikosi kazi cha Injili. Narudia tena, unaweza ukatafuta kwa 0768 67 28 58. Nadhani sitakuwa na mengi ya kuongea, tumeishia hatua hii. Tutakutana wakati mwingine tena kwa namna zingine nyingi mbalimbali katika shughuli zetu za hapa na pale au katika ibada leo jioni. Amen.